Mambo ni vipi mwanafamilia wa Mino TV? Good news ni kwamba tuwa kukupa story ya Alikiba. Tayari msanii Alikiba ameshafika nchini Kenya na amefika nchini Kenya kwa mwaliko maalum kutoka kwa TLB Lounge, ambapo yuko specific kama msanii ambaye atakaweza kuapia katika uzinduzi ambao anaenda kuuachia wa TLB Official Launch, ambapo Alikiba ni miongoni mwa watu ambao wameweza kualikwa au watu ambao watakuwepo katika uzinduzi huo. Ni kama club fulani ambayo inaenda kuzinduliwa huko nchini Kenya. Sasa kubwa zaidi ni kwamba msanii Alikiba basi aliweza kufika tu nchini Kenya, aliweza kukutana na waandishi wa habari, na aliweza kukutana na waandishi wa habari, unajua waandishi wa habari hawana dogo, wakaamua basi kumuuliza swali ambalo kwa wengi hapa Tanzania tukaweza kupata majibu na tukujua ni kipi ambacho kiliweza kutokea. Na swali ambalo wameweza kumuuliza ni kwamba kuhusiana na ile swala la msanii Harmonize kule Zanzibar alivyoonekana kwenda kumkumbatia kwa nyuma, na kama vile Alikiba alionyesha vile kama kukunja sura au kama hakupendezwa nacho, na Alikiba mwenyewe ameweza kuclear the air na kudai kwamba hakuweza kukunja sura, lakini hakuweza kumtambua kipindi ambapo Harmonize alikuwa akija nyuma kumkumbatia. So kwa kawaida mtu lazima utashtuka, lakini baadaye alipokuja kurealize kwamba ni msanii Harmonize mwenyewe, aliona ni fair na alifurahia. So ameweza kutoa doubt, na wale wote ambao basi waliweza kuingia labda na maswali mengi au mkanganyiko wa maswali mengi kudai kwamba labda Alikiba alimind au Harmonize aliweza kuonyesha shobo fulani hivi, lakini la hasha, Alikiba hakufanya hivyo. Alikiba alifanya vile kwa sababu ya kuto kumtambua kwa mara ya kwanza kuonekana kama kukunja sura, lakini baadaye alipo realize ni msanii Harmonize akaona basi haina shida wala kusiwe na ubaya wowote. So good news ni kwamba Alikiba tayari yupo nchini Kenya kwa official appearance ambayo itaenda kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 28 Oktoba mwezi huu hapa. So mashabiki wote ambao mpo nchini Kenya, basi Alikiba ameshaweza kufika huko na ameshaweza kutua. Ni nyie tu kwenda kuibuka na kuweza kumuona na kuweza kuona makubwa na mazuri ambayo atakaweza kuyafanya siku hiyo, na naamini kwamba ataweza kutoa burudani nzuri kwa wale wote ambao watakuwepo pale na wataweza kuenjoy. Hii ni Mino TV, tunaendelea kupa update zote. Usisahau kusubscribe, like, dondosha comment yako, basi nasi tutakuwa tunapita nazo kibabe kabisa. Yeah, tuna sign out namna hiyo hapo na tunawaacha ili kuweza kuenjoy good moment mkiwa na msanii Alikiba kutokea Tanzania, all the way from the Kings Music. Bye bye.